Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unaambiwa Hamisa Mobetto baada ya kufanya ile pati yake,
Yep.
Zari akaona hapana, na mimi wacha nirudie pati.
Inavyosemekana hao ni watu. Unajua
Hayo jamani, si maneno yetu, ndio maana nikasema unaambiwa na nani? Wajumbe, wajumbe Insta.
wajumbe. Bana ile unajua ila sijui lakini ila mi mara ya kwanza nilivyokuwa nilivyohisi kwamba ile party mtoto wa kwanza wa Zari alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8, wa pili alikuwa ni Pinto, alikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 8. Maana yake kwa wana gap ya siku moja moja.
Moja moja.
Sasa ile issue ya tarehe 7 ilikuwa ni Jumaa, kitu kama vile Jumaa tarehe 7 Ijumaa, Jumamosi tarehe 8,
Tarehe 7. Jumapili tarehe 9.
9 ilikuwa tarehe 8 ya sure, kwa sababu hata yule mtoto ilikuwa tarehe 8 Jumamosi, Jumapili ilikuwa tarehe 9, Jumatatu ilikuwa tarehe 10 jana, leo ya.
Okay. Yeah.
Sasa mimi nilichokuwa nimekiwaza Zari, kwa sababu unajua ile ilikuwa Ijumaa ilikuwa bado issue, bado ni siku ya kazi.
Okay.
Labda mimi mara kwanza nilikuwa nimewaza kwamba Zari aliamua kusogeza siku ya kufanya sherehe ili ifanyike weekend, umeona, ifanyike tarehe 8 siku ya weekend ili watu wawepo nyumbani, kwa sababu kuna watu wageni ambao walikuwa wanatakiwa wapewe kadi.
Okay.
Umeona, kuna wageni ambao walikuwa wanatakiwa watoke mbali, unaona, waje. Sasa ile Ijumaa wasingeweza kufanya na
Lakini na pale pale around South Africa pale.
ya pale pale South Africa mle mle ndani. Kwa hiyo huenda walimwambia sasa tupo busy na kazi, labda tufanye siku fulani, na yeye akabidi wasikilize wale, afanye siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi, ambayo ilikuwa ni siku tena anazaliwa mtoto wa Hamisa Dylan, ambaye jina jingine ni Abdul.
Okay. Okay.
Umeona?
Kweli.
Sasa nimekaa nikafikiria, nikawa nafikiria vile, lakini sasa jana watu baada ya kuwa imefanyika ile party, watu wakaanza kusema kwa hiyo bana Zari ameona hajalizika kufanya party yake, ameona Hamisa kaua, akabidi naye arudie. Lakini sidhani maneno yanawezekana ya watu.
Ni maneno ya watu.
Kwa sababu ile party kwa ajili ya yale maandalizi mwanze kuandaa kwamba eti amemwona Hamisa akafanya hivi tena naye arudie, au alifanya vile makusudi. Unaona, alifanya makusudi kwamba mtoto wake anazaliwa tarehe 8 na ngoja sisi tufanye party yetu tarehe 8, mapicha picha yazidi ili Mama Dangote asimposti, eh?
Kweli. Kweli.
Maneno yangu hayo, lakini kwamba nafikiria kwamba si mtoto wake Zari akafikiria si mtoto wake anazaliwa tarehe 8 Dylan, umeona, na sisi tufanye tarehe 8 kwa sababu tutafanyia party na sisi party yetu ifanye tarehe 8 ili tuone nani atakayepostiwa kati ya watoto, kati ya Dylan au mtoto wangu Tiffah. Umeona, ni ile familia. Nikahisi tu hivyo, lakini umeona, nikawa na uchunguzi wangu
Kutokana na uchunguzi wako wa inaitwa intelijensia.
kwamba ni ngoja nicheze naye, kuna cheza tu na akili. Kwa hiyo Zari akafanya vile ili aone mapicha picha atakuwaje mtandaoni. Je, picha ambazo zitapostiwa sana zitakuwa ni za Tiffah au zitakuwa ni za na atakayetawala Insta?
Nani ambaye atatawala Insta?
Huenda ilikuwa ni vile, lakini watu wengine wakaenda mbali wakasema kwamba amemwiga nanili Hamisa, ndio maana amerudia.
Lakini sasa wewe kwa haraka haraka sasa unahisi party ya nani ambayo iliua?
Kwa haraka haraka
Tuongee tu taratibu hapo lakini.
kwa
Maana kuna wajumba hapa.
hatari sana, shangaa na kupelekwa mahakamani. Zari anaweza kukufunga. Zari ana pesa yule. Zari anaweza
Bado unaogopa kumuongelea yani.
kukandamiza ukafungwa hata miaka yote. Yaani hakimu anakuambia tunakufunga miaka yote. Yaani maana yake wewe utakufa tu gerezani kule. Kila siku utakuwa unaamka wewe bado miaka mingapi? Sijui yani. Bana katika pata ambazo kidogo mimi naona ilikuwa na mshamsha iliyokuwa kali.
Ilikuwa kali.
Useme iliyokuwa nimependa location ilivyokuwa nini nini, ilikuwa ni Hamisa. Kwa sababu Hamisa ya issue ya location walikuwa mara swimming, mara wakatoka swimming wakaenda kwenye ukumbi.
Kuhusiana na issue ya location.
Yaani ilikuwa ni party fulani ambayo kidogo imeandaliwa mandhari mazuri.
Okay.
Sasa ilikuwa imetumika pesa.
Pesa ilikuwa imetumika.
Inasemekana baba mtu aliweza kudonate pale, aliweza kutop up kwa Hamisa.
Eti aliweza kudonate pale, eh?
Aliweza kutoka mchango fulani. Sasa utofauti wa Hamisa, yeye ni kifupi kwamba ya Hamisa ilikuwa ni bora sana kuliko ya mtoto wa nani wa Zari ambao ni Tiffah. Ile tofauti ni kwamba yule wa Tiffah mtoto wa Hamisa bado ni mdogo, miaka 3 anatimiza.
Okay.
Mtoto wa Zari alikuwa anatimiza miaka 5.
Okay.
Sasa hapo ilikuwa kwamba yule mtoto ni mjanja sana Tiffah, umeona?
Okay.
Kale kaka amepoa sana. Unaona, kwa sababu tukiangalia mapicha picha yule mtoto Tiffah alikuwa ni kama pozi.
Yani kama mtu mzima anajielewa, kanapiga mapozi, kanabadilisha, kanagonga chairs, kanafanya yani kakaongeza
Kwa kakasababisha vidimbwi dimbwi fulani hivi, vinjonjo njonjo fulani, madambwi dambwi fulani.
mshamsha. Na ukiangalia pale walikabisha baadhi ya watoto, kuna wakina Fiafia pale, walikuwepo watoto Arabu, walikuwepo nani, alafu yule mwenye sherehe mwenyewe naye alikuwepo kakaa pale, yani kama msemaji sasa, na kaka yake pale Nila, yani amekaa kwa pembeni anachezea kisu pale, kuna wengine nini amechukua kama kawaida yake kisu cha keki amekichukua yeye, yani anataka muda wote akizingua mtu anachezea panga.
Eti achezea kitu kama kawaida yake.
Kwa hiyo alikuwa amekaa pale, ila manjonjo yaliongezwa na mtoto Tiffah, lakini ile eneo location ni nini, mazingira ilivyokuwa, maandalizi yalikuwa ni ya kawaida sana.
Okay. Ilikuwa la kawaida.
Mapulizio tunaonaga kila sehemu.
Eti mapulizio.
Hamisa mapulizio mengi sana, yani wamepamba mpaka uone hata kitambaa.
Kwa Zari wewe ulichokiona cha nani mapulizio ndio alikuwa mengi. Jamani mjinga wewe.
Mpaka kitambaa kionekani ni rangi gani, tuna mapulizio mengi, yani kila sehemu, kila unapopita mapulizio.
Alikuwa ni mapulizio.
Sasa nikasema sasa hii party gani? Sasa mbona mapulizio mengi sana? Lakini pale kwa kidogo unaona mtoto anapelekwa swimming, mtoto anapanda farasi, mtoto anashushwa kwa Hamisa. Sio kama kwa sababu nampambia Hamisa kwa sababu labda ni wa nyumbani, lakini nasema ukweli kwa sababu ukweli lazima usemwe.
Kwa sababu ni wa nyumbani.
Hata Hamisa pia tukiendelea tukitoka kwa watoto turudi kwenye upande wa mama sasa hivi alikuwa amevaa.
Nani ambaye alikupendeza zaidi?
Alikuwa amependeza, alikuwa ni Hamisa. Hamisa alikuwa mtokezea, alikuwa amevaa kwanza, alikuwa anabadilisha nguo mara nyingi, alikuwa amevaa ile Sheikh Mami sijui Shak Mama ile papa lile ni nini, mtoto na kavaa shaki, amevaa nguo na majina.
Amevaa t-shirt na jeans.
Zari alikuwa amevaa gauni yake pale, akawa anacheza muziki, mcheza muziki anakatika pale nini. Hamisa pia alicheza cheza. Yaani hapo tunaletea feedback za harusi zote mbili.
Lakini
Harusi party. Ni hatari. Baadhi ya mtoto za watoto.
birthday zote, birthday za watoto hawa.
Kashazoea maharusi ya kina Esma.
Lakini vile vile Hamisa aliingia kwenye vazi bwana lile kama mitindo fulani hivi huko mbele.
Ya, kalembo kale, huyo ni mzuri. Unajua Hamisa ni mzuri. Tukiwa tunafiki. Na mimi hata Tanasha namjua kwamba Hamisa ni mzuri.
Hata Zari mwenyewe anajua.
Hata Zari anajua kwamba Hamisa ni kiboko. Yaani Hamisa ni kalembo fulani hivi, ni kapole, ni mdada mmoja mzuri, umeona? Hamisa, Tanasha, Wema, na Zari. Chagua mtu mmoja hapo na uondoke bila nini, umefumba macho kamshikia mkono alafu uondoke. Nenda kumshika Hamisa.
Wewe huyo.
Kama Hamisa yupo naenda kumshika Tanasha. Wengine waende huko pembeni kwanza. Wengine wakae pembeni kwanza, kina Wema si kina Zari, Zari.
Zari.
Zari bana. Zari akishindana na wale watoto wanampiga, wanamgaragaza. Yaani Zari kwa uzuri akishindana na wale watoto
Kwa uzuri. Lakini sasa Juma alikuwa anasema Zari mzuri bwana.
Juma, maoni ya Juma Lokole yule simu, unajua kila mtu aga na mtazamo wake.
Maana kuna chingana na watu bwana.
Juma Lokole anamuona yule ndo mzuri. Yaani yeye ndiye
Sasa Juma Lokole haeleweki yule fala.
hana msimamo. Juma Lokole hana msimamo. Yaani anaweza kwambia hata kesho akashangaa Diamond akisema basi mimi namuoa Zuchu, utansikia Zuchu anavyoanza kupambwa sasa na Juma Lokole. Mtoto wa Kiislamu kafundishwa dini, kafundishika. Mtoto yuko vizuri, yani Qur'ani imelala. Mtoto yani akikushika ni hapa kuna tekenyeka. Juma Lokole ni hatari yule, hatari sana.
Anakupoteza.
Yule yani yule sio hata kumfuata. Ukimfuata la sivyo unataka unasema kufuata nyuki yule asali, lakini ukimfuata yeye utakula vitu vya ajabu sana. Juma Lokole sio mtu wa kumwamini kabisa.
Kwa bwana Hamisa bado anaendelea kushika namba yake moja kwenye uzuri.
Kwenye party ya juzi amemfunika Zari.
Yaani kwenye uzuri, sura nini?
Muonekano kalembo, kana watoto wawili lakini tafia kana mtoto maskini wa Mungu.
Kako vizuri.
Hatari sana.
Hamisa kweli bwana ni mzuri bwana.
Hamisa mrembo yule.
Tukiacha unafiki na nini.
Kale kalembo kabisa.
Lakini vile vile hata Zari. Zari naye ni mkali bwana.
Zari yumo lakini yumo kwenye top 5 yumo.
Zari. Kwenye wengi wamo, kwenye wengi yumo.
Ya, naye pia ni ana kauzuri fulani hivi lakini sio kale kauzuri kake ni ka kawaida sana. Sisi tuna wataalamu wa mambo tunaona ni wa kawaida sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.